Viongozi wa dini, wanasiasa, bodaboda na mamalishe wilayani Mpwapwa wametakiwa kuunganisha nguvu za pamoja ili kuweza kuhamasisha jamii kuweza kujitokeza katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ili kufikia lengo la uandikishaji wa watu 225,041. Hayo yamesemwa na kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mpwapwa Bwana Bahati Magumula alipokuwa akifungua kikao kazi cha wadau wa masuala ya uchaguzi kuelekea uchaguzi serikali za mitaa. Amesema ni lazima wadau hao waunganishe nguvu ili kuhamasisha jamii iweze kujitokeza kwa wingi katika kuboresha taarifa zao kwenye daftari la wapiga kura.
Sisi sote tunajua mbele yetu kuna shughuli gani inaendelea, si ndio eh? Ni uchaguzi wa serikali za mitaa moja au mbili. Kupitia maeneo yetu tunatarajia tarehe 11 tunaanza zoezi la uandikishaji. Watu tumekuwa tukijisahau sana, tunakwenda kupiga kelele kwenye matokeo, tunashindwa kujiuliza huku tulijiandaaje?
Kwa upande wake, afisa uchaguzi wilaya ya Mpwapwa Bwana Thomas Magale amesema ya kwamba katika zoezi hilo wanatarajia kuandikisha watu 225,041.
Ya swala la uandikishaji ambalo linatukabili hapo mbele tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Tarajia kuandikisha watu 225,041, lengo la halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa.
Baadhi ya washiriki wa warsha hiyo wakiwemo wanasiasa, bodaboda na watu makundi mbalimbali kwa mamalishe wamesema ya kwamba
Kikao hiki nilikuwa napendekeza kwamba hususan kwa walemavu tusiyeona tutendewe haki katika malengo haya mawili ama katika njia hizi mbili. Moja, kwenye karatasi za upigaji wa kura zipatikane ili tuandike sisi kama sisi wenyewe ya kuwa huyu ndiye niliyemchagua.
Nimepata kitu binafsi, nimejifunza vitu vingi, nimejua ni namna gani na jinsi gani tunaweza tukapata viongozi walio bora watakaoweza kutuongoza katika mitaa yetu.
Lakini ni elimu ya msingi na ni jambo la msingi ambalo sisi kama chama tutaitumia kuhakikisha kwamba ujumbe unawafikia watu. Ilivyo Mpwapwa kwa sasa, watu wengi hawajawa na taarifa sahihi, tarehe zipi za uchaguzi na tarehe zipi za kampeni, tarehe zipi za uchukuaji wa fomu na ratiba zimekaaje za uchaguzi.
Mtu hajajiandikisha ni kwa maana kwamba hatakuwa na sifa ya kupiga kura au kumchagua kiongozi anayemtaka wa nafasi ya kijiji, kitongoji wala mtaa. Jambo lolote linapoingia swala la uchaguzi ni swala letu sisi. Ukirejea katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi katika ibara ile ya 5, dhumuni kubwa la chama cha siasa na hasa chama chetu cha Mapinduzi ni kushinda katika dola. Kwa hiyo tumejiandaa, tunaendelea kujiandaa na tuko tayari sasa katika kuingia katika chaguzi za serikali za vijiji, mitaa na vitongoji. Sio tu kujiandaa, ile dhana yetu ya 2019 kushinda vijiji vyote na vitongoji vyote, safari hii ni kwenda kuongoza ushindi wa kishindo. Ndio dhamira yetu. Kushinda kuko pale pale, lakini tunaenda kushinda kwa kishindo ili kupunguza maneno maneno ya watu ambao wanafikiri kwamba kunaweza kukawa na mbadala ya Chama cha Mapinduzi.